Shawishika hata kujiunga na timu kwa wakati huu hapa.
Kwa sababu kwanza mpaka sasa tunaamini mtoto wa kike pia ana malengo yake na anatamani kuyafanikisha.
Exactly.
Kwa mara ya kwanza haikuwa rahisi hata mzazi kumruhusu mtoto wa kike kushiriki baadhi ya michezo, hasa mpira wa miguu. Kwa sababu mara nyingi wazazi wamekuwa wameshaweka akilini kwamba yani kuna mchezo lazima tu acheze mtoto wa kiume, mtoto wa kike ni marufuku na vitu kama hivyo.
Kama ni uhuni hivi.
Mimi hapa binafsi kabla hata ya kwenda shule nyumbani nilikuwa nacheza mpira wa miguu na babangu. Baba alikuwa anakuja na goals na nini na vitu kama hivyo. Kwa mimi binafsi nimepata exposure kwa sababu mzazi wangu mimi amekuwa ni support kubwa kwangu kwa namna moja ama nyingine.
Na kucheza football haijakubadilisha kabisa.
Haijanibadilisha chochote. I'm still the same me, hamna kinachobadilika.
Wearing style, lifestyle yako kila.
Yaani kila kitu ni the same, hamna chochote kilichobadilika kwangu.
Mara utasikia mtoto wa kike naye anataka kuvaa vibukta kama wanaume mtaani.
Ah, hiyo inakuwa ni vazi tu kama mavazi mengine, lakini bado ni mimi nabakia. Na ndio maana hata hao wengine tunaona ni wachezaji wakubwa wa kike, at the end of the day wanaishia kuwa na familia. Kwa sababu pale yani ni still, yani wewe utabaki tu kuwa mwanamke na baadaye kuna roles lazima uzibebe wewe kama mwanamke. Lazima uje kuwa mama baadaye na vitu kama hivyo.
Of course.
Kwa of course wazazi kwa namna moja ama nyingine, kama mtoto ana kipaji, embu usijaribu kumzuia. Acha akionyeshe. Kama ni mtu ambaye anapenda mpira wa miguu na vitu kama hivyo, hata kama sio ina 100%, lakini jaribu kuonyesha support. Kwa sababu unaweza ukakuta mtoto anapenda kufanya kitu, lakini still the family haiallow hiyo kitu. Let's assume labda saa 10 anatamani aende kwenye mazoezi na vitu kama hivyo, lakini mzazi unakuta ndo muda ambao yeye anampa activity nyingine na vitu kama hivyo, ili tu mtoto asiweze kufanyaje kufanya iko kitu. Lakini kwa vyovyote, yani in any ways, kila kitu kinawezekana. Alafu pia mtoto wa kike ukimpa ile go ahead, trust me or not, huwa anafanya the best. Lakini akiona kuna sehemu kama anabanwa kwa anakuwa like, yani nikifanya hiki kitu kumbe kuna watu hawatopenda na nini na vitu kama, lakini kwa vyovyote vile mimi trust me, yani mtoto wa kike ukimpa go ahead, kwa kweli lazima akushangaze, na I believe that.
Hivyo. Okay. Okay, na hao ni Swahili Family Sports Club ambao tulikuwa nao hapa almost ni nusu saa hivi. Tuwashukuru sana ndugu.